Jose, mimi naitwa Pastor T Mwangi. Nataka tu kushare kuhusu wisdom ya attitude. Kwa hii life, attitude matter sana. Wanasemanga your attitude dictates your altitude. One, tumekuwa kwa season ya pandemic. Kuna watu wamekuwa bila wera, time imeisha, mabills zimeanza ku accumulate. The first wisdom, wakati kuna situation kama hii, you don't survive by bills au survive by loans. Hii si time ya kuchukua loans. Hii ni time ya kuangalia means na kuaccept hapa ndio niko na kuadjust life. Wisdom ya kwanza, you don't survive by loans. Loan ni liability. Na kama hauna means ya kulipa loan, then kumaanisha ita pile up na itakuja ikue ni kitu inakusumbua in future. Na what is the attitude kwa msemu yangu mwenye size yako? The first thing ni adjustment. Angalia ile keja yenye unaishi, angalia do zenye unalipa na ujiambie kwamba you have not failed. Hiyo ndio attitude. Ni ati hivi ndio status iko, hivi ndio mtaa inakaa, hivi ndio nation inakaa, bado hatuja recover, mawera zimeanza kurudi pole pole, and so hauna muscles ya kusupport lifestyle fulani. So kutoka from one level kuingia to another level inakuanga ni wisdom ya attitude. Una adjust to what you can comfortably afford na unaenda kwa place yenye hii resources kidogo uko nayo pia unaweza rudi nayo. Kuna wasee walipoteza majob lakini bado wamebaki kwa city, wengine wamebaki kwa mitaa zao na unateseka Nairobi. Another wisdom inaweza kuwa retreat. Ingia moshadha pale mtaani, ni survival for the fittest. Uko na shelter na uko na food. Hakuna mtu alisema kukaa Nairobi ama kukaa kwa certain city ndio kuomoka. A millionaire in the village na a millionaire in the city wote ni mamilionea. So kuna time msee retreat, una re-strategize, alafu una come back na una recover. Na wisdom ya saa hizi ni kuwork according to your means. As a nation tuko karibu kuingia election year. So vitu haziko karibu kuwa fiti kwa sababu every time tunaingia election year economy wanga inaenda chini, alafu after elections na tunaamini Mungu hakutakuwa na mawoye, tukirudi fiti inakuanga kwamba structure economy inarudi. So mtu ako Kenya saa hizi, mwaka saa hizi tunaenda kumaliza tu, COVID bado ndio hii, tunaingia election year. So lazima tukuwe na attitude ya kusurvive, kuadjust na kulive according to our means. Otherwise utakuta umekuwa blacklisted pale CRB na in future itaanza kukukazia wakati uko na ambitions na uko na plans za future. Attitude yako saizi ina determine vitu mob sana. Kumbuka, life is in phases na stages, na life is not a straight line. Tunapigana na life ni kama bahari, mawimbi upanda na pia mawimbi inakuja inashuka. The truth is, mawimbi itatulia na vitu zitarudi fiti, lakini saizi mawimbi imepanda, utasurviveaje? Attitude yako ndio itakusaidia mzae. So chukua hii kama wisdom. Mimi naitwa Pastor T Mwangi na hii inaitwa The Wisdoms of Pastor T, na hapa nitakuwa na share kuhusu real issues, answers to real situations na vitu zinaku affect. God akubless sana na God akukeep. Love you.